Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni siku nyingine tena njema asubuhi hii ambayo Bwana ameifanya. Mungu Baba aliye hai ametupa nafasi, katupa kibali, na yeye Mungu atabaki kuwa Mungu. Kikubwa zaidi tuendelee kumtumaini yeye, kumtukuza na kumwangalia zaidi. Mambo ya dunia mengine tunaweza tukayaacha na basi tukaendelea kumtumainia Mungu Baba aliye hai. Yeye nafasi yake iendelee kuwa pale pale, iendelee kuwa namba moja na vitu vingine vifuate. Nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kupata maarifa, kujifunza juu ya neno la Mungu ambalo linafundishwa ili wewe uweze kujiandaa vizuri ukiwa hapa duniani, uweze kufahamu na kutambua kusudi lako ni lipi. Mungu amekuumba hapa duniani kwa makusudi yake ili uweze kuishi maisha ambayo anayahitaji yeye, na maisha hayo unayaishi kwa kufuata sheria zake, neno lake ambalo amekuagiza. Na mafundisho haya yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Tumekuwa tukiishi kwa kufuata taratibu za kidunia, tumekuwa tukiishi kwa kufuata taratibu ambazo tumekuwa tukizikuta, lakini ukija kuangalia katika neno la Mungu inakuwa ni tofauti. Kwa hivyo jinsi tunavyofundishwa, tunavyopata maarifa, tunajifunza na tunapiga hatua. Utakuwa ni shahidi mojawapo, pengine nyuma ulikuwa unaishi maisha tofauti na sasa ni tofauti kutokana tu na kupata maarifa kupitia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Mwenendo katika maisha yako umebadilika. Imani yako sasa inamwelekea Mungu Baba aliye hai na si miungu. Lakini sasa hata katika biashara zako hautegemei vitu ambavyo ni vya dunia, bali unamwamini Mungu. Yeye ndiye anayeweza kukuinua kutoka hapo ulipo na kupiga hatua zaidi na zaidi. Asubuhi hii ya leo utakwenda kujifunza kupata maarifa juu ya somo linalosema Mtu wa Mungu Shalom.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Ninawasalimu kupitia jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi njema, siku nyingine mpya ambayo hatujawahi kukutana nayo wala kuiona chini ya jua. Mungu ameturuzukia, Mungu ameturidhia ili tuweze kuishi na kutuongezea miaka ya kuishi ili tupate kumtukuza na kumtumikia. Basi twende tukamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake siku za maisha yetu ambazo bado Mungu ametupa tunaziishi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama asubuhi ya leo mbingu za ubili utukufu wako, anga la kazi ya mikono yako la tangaza mamlaka yako. Tazama sauti yako inaunguruma kutoka katika mawingu, sauti yako inaunguruma kutoka katika kiti chako cha enzi. Wewe unaitwa Simba wa kabila la Yuda, unayeunguruma maadui zako wakaanguka. Unapoinuka maadui zako wanatawanyika. Baba, ukainuke juu ya maadui za Tanzania, ukainuke juu ya maadui wa kanisa, wakaanguke, wakatawanyike, mapepo yakatawanyike na nguvu za giza zikayeyuke kama mshumaa unavyoyeyuka mbele za moto. Vivyo hivyo wakapeperushwe kama makapi yapeperushwavyo na upepo. Wewe ni Mungu wa ajabu unayetenda mambo makubwa mno kwenye maisha yetu. Baba, ukazidi kuunguruma, wakazidi kuyeyuka kama theluji inavyoyeyuka juu ya mlima, na wakageuke kuwa maji yaliyokufa. Mungu wa utukufu, mfalme wa amani, tunakutukuza kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, jinsi ambavyo umeweza kutulinda, jinsi ambavyo umeweza kutupigania, jinsi ambavyo umeweza kutufariji. Maana wewe ni Mungu, tufarijie wakati wa dhiki na katika kipindi cha mateso. Hujatuacha wala hujatupungukia. Angalia serikali nzima, vyombo vya dola, Wakuu wote wa sekta mbalimbali za umma na hata mashirika mbalimbali ya kidini, mashirika mbalimbali ya kiserikali na pia mashirika mbalimbali ya binafsi, na mahali popote walipo wa Tanzania wajue ya kwamba wewe Mungu upo ukiunguruma, mapepo yote, majini yote na nguvu zote za giza zinayeyuka na kutoweka kwenye maisha ya watu. Wewe ni Mungu uponyaye, ukaponye taifa letu la Tanzania, ukatujalie uzima na afya, ukatujalie amani na ulinzi wa mipaka yetu na ulinzi wa anga letu, ni katika jina la Yesu, amen. Basi asubuhi ya leo twende tukatafakari neno la Mungu, tukajifunze katika kipindi cha Pata Ufahamu. Ninajua watu wengi bado tuko kwenye hali ya huzuni na majonzi, lakini tunatakiwa kujitathmini, au wewe unatakiwa ujitathmini binafsi. Watu wengine wanaona nini kwako? Kama leo tunavyoona kiongozi wetu mpendwa aliyeondoka, wanatathmini, wanasema juu ya mambo mazuri ambayo aliyafanya. Kwa upendo mwingi sana ninakukaribisha tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo linasema watu wengine wanaona nini kwako. Kwanza nianze kusema kwamba watu wengi wanatafuta kiki katika vipindi vya matukio, na ndipo unapoweza kupata tafsiri ya maisha ya mtu mwenye maono, mwenye kuishi kwenye kusudi la Mungu. Hatafuti kiki yoyote, na wala utafuti sifa wala jina au kusikika ili watu wajue kwamba na wewe umo. Kwa ni muhimu sana ili uweze kujitathmini binafsi, uweze kuona ni nini kitu ambacho wanakiona kwako. Na niliwahi kuwa nafundisha na kuhimiza sana hasa watumishi wa Mungu katika kipindi kama hiki ambacho taifa linapitia majonzi au misiba na kadhalika. Sio kipindi cha kutafuta kiki, sio kipindi cha kutafuta sifa, wala sio kipindi cha kuendeshwa na yale matukio. Sisi siku zote Roho wa Mungu anasema na sisi, na neno la Mungu lipo na Mungu yupo, anatuongoza katika majira na nyakati. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda na kile ambacho Mungu amesema, sio matukio yanayoweza kutuongoza au kutuendesha. Watu wengi sasa hivi wanatafuta kiki juu ya haya yanayotupata au yaliyotupata. Wanaanza kutafuta namna ya kuweza kujulikana, kusikika, na kutafuta sifa zisizokuwa na sababu. Kuna watu wanatafuta sifa kwenye misiba, kuna watu wanatafuta sifa kwenye harusi, kuna watu wanatafuta sifa hata kwenye jamii ili waweze kujulikana au kusikika. Kama mtumishi wa Mungu, hutakiwi kusikika kwa namna yoyote katika kipindi cha matukio. Waweza kunyamaza, na nimewahi kufundisha kwamba eli uchague kunyamaza. Ukichagua kunyamaza, unaonekana mtu mwenye hekima kuliko mtu anayeongea katika kipindi kama hiki. Unaweza ukamkosea Mungu, na hasa hasa katika kipindi kama hiki watu wengi watamwacha Mungu, wataanza kuongea mambo yao kwa ajili ya kufurahisha nafsi zao na pengine hata kufurahisha watu, ili waweze kuonekana kama wao nao wanahusika juu ya hili jambo, kumbe mioyoni mwao wako tofauti. Na hata Yesu mwenyewe alisema, wananiabudu bure na wananiheshimu kwa midomo yao, lakini si mioyoni. Kwa maneno yao wanaonekana wanamheshimu Mungu na Yesu, lakini kwa matendo yao wako kinyume naye. Wana wa Mungu, ni lazima tuangalie vipindi kama hivi tunavyovipitia, nini ambacho tunatakiwa kuongea kwa ajili ya kujenga imani za watu, sio kuwatayarikisha, sio kuwasababishia taharuki au kuwafanya watu wazidi kufadhaika, bali kuwafariji kwa maneno ya neema, maneno yaliyojaa chumvi, maneno yaliyojaa munyu, maneno yanayoweza kuwafanya wageuke wamtazame Mungu zaidi kuliko matukio. Epuka sana kipindi kama hiki ambacho kinatokea kwenye maisha yako Badala ya kuanza kuzungumza vitu vya ajabu na kuwataharikisha watu au kuwafanya watu wazidi kuhuzunishwa zaidi, basi tuangalie maneno gani tunaweza kuyatumia, kuyazungumza au kuyasemea matukio, na sio kuongozwa na matukio, bali tuongozwe na Mungu na neno lake badala ya matukio. Ni kweli matukio yatakuwepo, ni kweli mambo mabaya yanaweza kuja kutupata. Siku ya kwanza nilifundisha nikasema, unapopatwa na mambo mabaya kaa chini ufikiri. Siku ya pili ile nilifundisha, na pia siku ya kwanza nilifundisha tusiogope juu ya mambo yanayokuja au yanayotokea kwenye maisha yetu, na ni muhimu sana wana wa Mungu tuweze kujifanyia tathmini sisi binafsi, watu wanaona nini na wanasikia nini kutoka kwako na wanasema nini juu yako. Kwa lazima ufanye tathmini. Haya nitakapoyasema, watu wataanza kunitathmini vipi na wataona nini juu ya maisha yangu. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanaendeshwa na matukio kuliko kuongozwa na Mungu au kuongozwa na Roho wa Mungu. Na Mungu mwenyewe anasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Na Mungu anapendezwa na watu wanaoongozwa na Roho, sio wale wanaoongozwa na matukio. Na Mungu anapendezwa na watu wenye imani badala ya watu wanaoendeshwa na misisimko au hisia. Kuna watu wana hisia kali, kuna watu wana misisimko, na nilikuwa napewa ushuhuda kwamba kuna watu wengi wamekufa kwenye kipindi kama hiki. Unabeba watoto kwenye msiba, unabeba familia nzima. Kuna mtu mmoja amepoteza familia ya watu wanne. Fikiria sasa, msisimko unapozidi au hamasa inapozidi, hali ya taharuki inapoingia kwenye moyo wako, mauti inakuwa inakutafuta. Kwa wana wa Mungu lazima tuwe na kiasi, kiasi kama tunda la Roho juu ya mambo ambayo tunayazungumza, yale tunayoyatenda katika vipindi vya matukio. Nataka nitoe mfano. Siku moja dada yangu marehemu mkubwa, ambaye ni dada yetu mkubwa aliyekuwa wakati ule akiwa hai, miaka ile ya 84, kwa 84 au 85, 84, alikuwa ni mgeni mahali nilipokuwa nikiishi pale Tabora mjini. Siku moja ilikuwa jioni, ndiye alikuwa amefika tu na basi, na akasikia yowe mayowe, akaona moshi, moto umelipuka kwenye godown fulani. Akavuka mpaka akaenda mpaka kwenye tukio. Sasa si tumefika mpaka jioni, usiku, tunaangalia huyu ndugu kaenda wapi na hatujui alikokwenda. Alikuwa ni mtu anayependa kuona matukio, kusisimuliwa na matukio, na hatimaye akawa amerudi. Tukamuuliza, wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, imewezekanaje kufika kwenye tukio ambalo wewe hujui na wala hujui mazingira yake? Kwa hiyo wako watu ambao wanaendeshwa na matukio. Nimetoa mfano huu kwa sababu ni jambo ambalo leo tumekumbushana na mke wangu, akasema unakumbuka juu ya lile tukio lililotokea? Nikasema nalikumbuka, na akaniambia kuna vitu vingi vimetokea hapa Dar es Salaam kwa sababu ya tukio. Wana wa Mungu, tunatakiwa kutulia. Mungu akupe moyo wa utulivu sana unapopatwa na jambo lolote kwenye maisha yako. Uwe ni kiongozi, uwe mtu wa imani, usiwe na imani, usiwe kiongozi, ili mradi unaishi chini ya jua, unahitaji kukaa chini kufikiri juu ya tukio ambalo limekupata, na umuombe Mungu na utengeneze na uweze kuwa na mahusiano mema na Mungu badala ya kuja kupoteza. Watu wengi watapoteza kwa sababu wanakimbilia vitu ambavyo haviwahusu. Leo nataka nizungumzie mambo yanayokuhusu wewe na wala si mtu mwingine. Mimi mwenyewe ninafanya tathmini juu ya maisha yangu, watu wananionaje, watu wanasema nini, nini ambacho mimi ninakisema wanakisikia. Wewe wanakuonaje, au wanasema nini, au wanasikia nini? Maisha yoyote ni barua inayosomwa na watu wanaokuzunguka. Ndio maana nimeanza kutoa tahadhari Hususan juu ya wana wa Mungu au watumishi wa Mungu. Wanafanya nini katika kipindi kama hiki? Wanasema nini juu ya kipindi kama hiki? Na kuna wengine wanaweza akaitisha mbiu ya kufunga na kuomba. Sasa unajiuliza, kwa nini waitishe mbiu ya kufunga na kuomba sasa kipindi kama hiki? Kwa sababu Mungu bado anaishi, Mungu habadiliki, ni yeye yule yule, Biblia haijawahi kubadilika. Na kwa sababu unaongozwa na matukio, ndio maana unaweza ukasema chochote, ukahamasika au ukasisimuliwa au ukawa na mihemko. Kwa hivyo si vizuri kuanza kutayarisha watu au kuwatayarikisha watu kwa sababu ya matukio. Ulitakiwa uende na Mungu, uongozwe na neno la Mungu, uongozwe na Roho wa Mungu, sio kusema tu. Kuna vitu vingine tunasema ili kujifurahisha nafsi au kufurahisha vinywa vyetu au kuwafurahisha watu. Kwa hivyo watu wengine wanaona nini kwako? Kama wewe ni mtu wa Mungu kweli, kwa nini tukio litokee uanze kupanga mikakati mipya? Ukiangalia hata serikali ambayo imeingia madarakani ya Mheshimiwa Rais mpya inaendeleza kile ambacho serikali ilikuwa inakifanya. Hatujasikia kwamba wana mikakati mipya, mipango mipya. Wanaweza wakaboresha na wakakamilisha kile ambacho kilianza, lakini hatujasikia wana maono mapya, mipango mipya. Tunapoendeshwa na matukio, na adui anaweza akaingilia humo ili kuweza kuchepusha baraka zetu kama kanisa la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana, maisha yoyote ya mwanadamu yanasomwa na barua, ni barua, na watu wanaomzunguka mtu huyo ni lazima waweze kuisoma hiyo barua. Haleluya. Maisha ya Mkristo aliyeokoka ni barua iliyoandikwa kwa wino mwingi uliokoza, wino mwingi sana uliokoza kwa maandishi makubwa sana kiasi kwamba barua hiyo inaweza ikasomeka kwa urahisi. Kwa hivyo ukiingia studio za Divine Radio, kitu cha kwanza unachokikuta kwenye ukuta nyuma ya mtangazaji, nuru ya Kristo inakuangazia 93.3 kwa wino uliokoza, kwa maandishi makubwa. Kwa hiyo huwezi kutoka humo ukasema sijayaona maandishi. Ni kwa sababu ya dira inayotuongoza ni Kristo na nuru yake inayotuangazia. Na yale tunayoyatoa au tunayafundisha ni lazima yawe nuru kwa watu wengine, au liwe mwangaza, au maneno yale tunayoyafundisha yawe mwangaza wa kuwatoa watu gizani, kuwatoa watu katika hali ya ujinga, kuwatoa watu katika hali ya kutokujua au kuelewa, ili waweze kuelimika na kuelevuka, ili waweze kuelimisha wengine. Kwa wana wa Mungu sisi tuliookoka, ni barua iliyoandikwa kwa wino mwingi sana, wino uliokoza sana, maandishi makubwa sana yanayosomeka kwa watu wote. Kwa kama wewe utaongozwa na matukio, tukio limetokea ndio, na matukio mengine tutaendelea kuyasikia ndio, lakini sio wakati wa kuinuka kwa mihemko. Ni lazima ukae chini ufikiri nini cha kusema, nini cha kuongea, nini cha kutenda, ili watu wanaokusikia na wanaokuona waweze kutathmini mambo mema. Kuna kitu kinaitwa reflection. Una reflect nini? Yaani ni kama unavyoona taswira ya jua katika kioo. Ndivyo tulivyo sisi wana wa Mungu. Tuna reflect nini? Ile reflection ni ule mwangaza unaotoka kwenye kile kioo kinachofanana, yani ule mwangaza unaofanana na lile jua. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu ni kioo, maana yake kile kilichoko ndani kitareflect maisha yako, kitaonyesha jinsi ulivyo. Yale maneno, matendo na hata maisha unayoyaishi yanasomekaje, na jinsi ambavyo unaongozwa na Roho wa Mungu au jinsi ambavyo unaongozwa na mihemko au hisia kali au matukio. Barua hii inasomwa sana hata kama ikiwa mbali. Sio watu wote ni barua njema.
Sio watu wote wanaishi maisha sahihi ya kumpendeza Mungu au maisha matakatifu au maisha ya wokovu. Ukiishi maisha bandia ya wokovu utaonekana tu. Ukiishi maisha safi ya wokovu utaonekana tu. Na ndio maana nimesema tusiongozwe na matukio, tusisisimke kwa ajili ya yale yaliyopo, bali tuendeleze mema ambayo wenzetu walianza au walianzisha, na tuendelee kuyaombea haya ambayo yalianzishwa kwa ajili ya faida ya ustawi wa nchi au taifa letu la Tanzania. Tumuone mtu mmoja anaitwa Mzee Gayo katika waraka wa tatu. Ina sura moja tu, anzia mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana ina mstari ina sura moja tu, wa 3,
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mstari wa 5. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeao hao ndugu na hao wageni nao
6 mwisho.
waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mtume Yohana anamwandikia Mzee Gayo, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ya uaminifu watendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele za kanisa, utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Aendelee na matendo mema. Kwa hiyo leo kama Tanzania tumeingia kwenye kipindi cha majonzi, kipindi cha maombolezo. Mwenzetu alifanya mazuri mema, tutayaendeleza yale, tutasapoti maono yake. Kama mnasema alikuwa baba yenu, kwa nini msiendeleze? Kwa mfano tunaona watoto baba yao anapokufa, magomvi ya kurithi mali, magomvi ya nani atakuwa mkubwa, magomvi wanapelekana mpaka mahakamani. Nilikuwa naona hata mheshimiwa kabla hajafa alipokuwa akienda kwenye mitaa mbalimbali akisalimiana wananchi, wanawake wanajitokeza kwa ajili ya kwenda kudai ili awasaidie. Wanawake wamedhulumiwa mambo ya mirathi, wanawake wamedhulumiwa sijui nini, wametengwa na kadhalika. Unaona, akashughulika na hayo ya mwenzetu. Unaona, sasa tunaona huu ushuhuda wa mtu aliyeishi maisha matakatifu mpaka leo unanenwa habari za Mzee Gayo alivyokuwa mwema, alivyotenda mema kwa watakatifu wageni na wale waliokuwa wakiishi kwake au waliokuwa wakiishi nao, aliwahudumia. Na tunaona ni kumbukumbu kwa mazuri au mema aliyoyafanya. Sisi kama taifa la Tanzania ni lazima tuwe na ushuhuda juu ya mema ambayo wenzetu waliyafanya, waliotangulia. Tusije tukawa wana wapumbavu wale ambao baba yao wanapokufa wanaanza kugawana mali na kuuza. Kwa hiyo huu ni ushuhuda wa mtu aliyeishi maisha matakatifu, hata kama hatakuwa na ushuhuda mzuri mbele za kanisa na mbele za jamii iliyokuwa ikimzunguka. Wewe je, una ushuhuda gani mbele za Mungu, mbele za watu wanaokuzunguka na mbele za kanisa unaloabudu? Kwa hivyo jamii inayokuzunguka inasema nini? Inaona nini? Katika maandiko haya yanayozungumziwa au anayezungumziwa ni Gayo.
Mtu ambaye Mtume Yohana alikuwa amemhubiria neno la Mungu huko nyuma. Gayo baada ya kuhubiriwa aliokoka na kuanza kuishi maisha matakatifu. Hakuiacha ile imani, hakuacha kile alichokabidhiwa au alichokipokea, aliendelea kukiishi. Baada ya Mtume Yohana kumaliza kazi ya kumhubiri Gayo, aliondoka eneo hilo, akakaa mbali na yeye, akaendelea kuhubiri katika maeneo mengine ambayo Mungu alimpeleka huko. Baada ya muda mwingi kupita, Mtume Yohana alikuwa mbali akiendelea na huduma yake kama kawaida. Ndipo alipopata ushuhuda mzuri wa mzee Gayo kwamba huyu mtu hakuiacha imani. Hata kama kulikuwepo na changamoto kwenye maisha yake, hata kama kulikuwepo na upepo na dhoruba ziliinuka, hata kama kulikuwepo na watu walikuwa na msonga juu ya imani yake, hakutetereka, hakutetereshwa. Kwa hiyo Mtume Yohana anapokea ujumbe wa ushuhuda wa mzee Gayo. Gayo wa leo ni wewe na mimi. Kuna kuenenda na Roho na kuna kuongozwa na Roho. Kwa hiyo tunapoenenda kwa Roho, hatuwezi kuzitimiza tamaa za mwili. Unapoanza kusisimuliwa na jambo lolote linalotokana na matukio, maana yake unaenenda kwa mwili au katika mwili. Lakini unapoongozwa na Roho, unakuwa mwana wa Mungu, unampendeza Mungu. Unapoenenda na Roho au kwa Roho, maana yake hutatimiza tamaa za mwili, akili zako, mawazo yako na matukio yoyote yanayotukia kwenye maisha. Kwa hiyo mtu anatakiwa asiishi maisha bandia. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, Mungu hataki tuishi maisha bandia, anataka tuishi maisha matakatifu daima. Maana ya kuwa maisha matakatifu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu linasema nini juu ya yale yaliyotokea. Sio kuanza sasa kukabiliana na matukio. Unapotangaza mbiu ya kufunga, maana yake unataka kukabiliana na matukio au kuzuia matukio. Yale yaliyopangwa katika ulimwengu wa roho wa nuru yatatimia. Ila tunaweza kuzuia yanayotoka kwenye ulimwengu wa nuru, wa giza ili yasije yakatupata. Je, watu wengine wanaona nini kwako? Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kujitathmini na kujiuliza, mimi je? Maanake mimi nimesema hapa naongea na mtu mmoja, naongea na wewe, unisikilize. Watu wanaona nini kwako? Ulishawahi kujifanyia tathmini kwamba ninaposisimuka au ninapokuwa na mihemko? Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina lake, baada ya tukio hili la kuondokewa na mpendwa wetu, alimtukana mpaka Mungu. Watu wakainuka wakasema afungwe, awekwe gerezani. Mungu hana gereza, Mungu hana jeshi. Mungu yeye ni Mungu wa rehema. Huyu aliyemka alisisimka kwa sababu ya mapenzi. Unajua mahaba ni kitu kingine. Mtu anaweza akasema chochote. Anapoondokewa na mpenzi wake anasema chochote na hata akaanza kulia na kunungunika. Wanadamu ni hali yao, ni maumbile ya udhaifu wao walivyo. Kwa huna sababu ya kuweza kumhukumu mtu kisa eti kamtukana Mungu. Hata kama wangapi wanamtukana Mungu, lakini je, waliwahi kupelekwa gerezani? Je, wewe unapomkataa Yesu na unapowaita wenzako makafiri au unawaita wapagani wenzako, basi ujue watu wanaona nini kwako. Je, wanaona maisha ambayo Kristo aliyaishi? Je, wanaona utakatifu halisi kwenye maisha yako? Je, wanaona utu wema kama walivyouona kwa Gayo? Je, wanaona tabia njema walioiona kwa Gayo? Je, wanaona thamani halisi ya wokovu ulioupokea ambao ni thamani sana kwenye maisha ya watu au maisha yako? Haleluya. Kwa hiyo tunaona kipindi kama hiki lazima tufanye tathmini, na ndio maana watu wataona thamani ya mtu aliyeondoka.
au tuliyeondokewa. Mtu akiondoka baada ya siku ngapi ndio utaanza kuona thamani yake? Ingawa watu wanasema pengo lake haliwezi kuzibika, lakini baada ya siku moja au mbili wanaliziba hilo pengo. Maneno yale pengo halizibiki yatakuwa hayana thamani, lakini tutaona thamani ya yale matendo yake mema. Kuna watu wanajiita waliookoka, kuna watu wanajiita wanadini, lakini ukiyatazama maisha yao kwa muda mchache unaweza ukagundua kabisa kwamba vinywa vyao vyote havijawahi kuokoka hata dakika moja. Wakati mwingine kuna watu wengine wataongea matusi, kuna watu watasema uongo, kuna watu watakuwa na kusifu ukiwepo, ukiondoka tu yani nyuma tu wanaanza kusema. Hayo ndio maisha bandia ambayo Mungu hayataki. Anataka tuishi maisha matakatifu yanayompendezwa yeye, na pia tuongozwe na Roho, tuenende kwa Roho ili tusije tukatimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni mawazo yanayoongozwa na mihemko na misisimko bila kufikiri. Je, Bwana Yesu anaiona tofauti halisi kati yako wewe uliyempokea Yesu na watu wengine wanaoitwa watu wa mataifa? Kuna watu wengine wanalia mpaka wanazimia. Kuna watu wengine wamefaint, wamepelekwa hospitali. Ni kweli mahaba na mapenzi ni kitu cha gharama sana, cha thamani, lakini kweli ulikuwa unampenda huyo unayemlilia hivyo? Wana wa Mungu, tusio wanafiki. Unafiki ni kitu kibaya. Bwana Yesu anasema nini juu yako wewe uliyempokea Yesu? Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Unaona, Bwana Yesu anasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ni haki gani ambayo Yesu anazungumza? Haki yetu sisi ambao tumeokoka, tunaoitwa barua au kioo au kielelezo, ni lazima izidi haki ya Mafarisayo. Haki ya Mafarisayo inaweza kuwaruhusu kuchukua mawe na kumpiga mtenda dhambi mmoja kwa mawe akafa, tena bila kujali. Jana nilikuwa nimeenda mahali nikawa nazungumza, nikasema kijana yule aliyekuwa amekamatwa kwa kumtukana Mungu angemwachia. Jamaa alikuwa jirani yangu akasema, dini yangu na kitabu changu na Mungu wangu anasema uchukue upanga umkate shingo, na akitukana kitabu changu ni lazima nichukue nimuue kwa mikono yangu mwenyewe. Ndio Mafarisayo hawa. Haki yao ni kuhakikisha mtenda dhambi wanampiga kwa mawe mpaka anakufa. Kama haki yao ilikuwa ni kutimiza Torati, jino kwa jicho, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Mtu anayekufyolea unamfyolea. Mtu anayemtukana Mungu wako unachukua upanga unamnyonga au unamkata shingo. Hiyo ndiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Japokuwa katika uhalisia wao ndio walikuwa wenye dhambi zaidi kuliko huyo mtenda dhambi waliyemuua au waliomponda kwa mawe. Je, sisi tuwe kama Mafarisayo ambao wanatimiza haki ya sheria, haki ya Torati? Wangapi ambao wamemrushia Magufuli mawe akiwa bado madarakani? Wangapi? Leo ni wangapi wanaolia?
Wangapi wanaosema ni mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa mwema? Wangapi? Wana wa Mungu, tuwe makini sana. Na kuna wengine walikuwa naomba afe, kuna wengine walikuwa naomba atoke madarakani. Leo ndio wanasema mtu wetu alikuwa mtu wa watu, lolololo, huku wakitoka wanaanza kucheka. Wana wa Mungu, tujitathmini, tujitathmini. Mungu atakuja kuhukumu matendo yetu, maneno tuliyoyanena. Kama sheria ya dini yako inakuruhusu kwenda kuchukua upanga umchinje mtu aliyemtukana Mungu wako, aliyetukana imani yako au kitabu chako, hiyo ni haki ya waandishi na Mafarisayo. Biblia inasema haki yetu isipozidi ya Mafarisayo na waandishi, ni lazima haki yetu izidi ya Mafarisayo, lakini sio kwa kuchukua mawe kumponda mwenye dhambi afe, wala sio kuchukua panga kwenda kumchinja mwenye dhambi aliyemtukana Mungu wako. Je, sisi tuwe kama Mafarisayo? Tuanze kuwahukumu watu kwa matendo yao? Tuseme maneno mabaya juu yao? Tunene uongo juu yao? Au tuwafyolee? Hapana. Haki yetu ni lazima izidi haki ya Mafarisayo, ndipo tunapoweza kuingia katika uzima wa milele. Mafarisayo wanaweza wakasema kunywa pombe lakini usilewe. Tunawaona, tunawasikia. Kunywa kidogo lakini usilewe. Na hao hao wanazungumza habari za ufalme wa Mungu. Lakini haki yetu sisi waliookoka inasema tusiguse kitu chochote kilicho kichafu. Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili. Matendo mema yataandikwa. Matendo mema yatareflect maisha yako. Kama tunavyoona mpendwa wetu pia matendo yake yanareflect yale aliyokuwa akiyawaza, akayatenda, akayaishi. Ishi kila ambacho unadhamiria kukifanya kwa ajili ya watu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa. Tunamuona mwanamke mmoja anaitwa Ruthu kwenye kitabu cha Ruthu. Huyu mwanamke ambaye alikaa na Naomi na alikuwa mkwewe na Boazi. Tusome hapo kitabu cha Ruthu. Kabla hujaingia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ndio unakutana kitabu cha Ruthu. Kutoka Waamuzi ndio naenda kitabu cha Ruthu. Tuanzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Soma kitabu cha Ruthu sura ya pili mstari wa kwanza.
Ruthu sura ya 2 mstari wa 1. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boaz. Naye Ruthu Mmoabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masozo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda akaja akaokota masozo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boaz, ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki. Na tazama, Boaz akaja kutoka Bethlehemu kuwaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana na akubariki. Kisha Boaz akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani?
Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyama ya wavunaji nyuma ya wavunaji kati ya miganda.
Nyuma ya wavunaji.
Basi akaja naye akashinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Mstari wa 8. Basi Boazi akamwambia Rutu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka hao vijana. Mstari wa 10. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni?
Mstari wa 13.
Mstari wa 11. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikilia watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Mstari wa 13. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako.
Haleluya. Hapa tunaona matendo mema ya huyu mwanamke Moabi anaitwa Lutu, ambaye alikuwa mkwewe na Elimeleki. Na tunamwambia Boazi anamwambia Lutu, mwanangu, sikiza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe unywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni Moabi. Jinsi gani nimepata kibali? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa. Hiyo ni wasifu au curriculum vitae. Mtu anaelezewa maisha yake tangu alipokuwa huko Moabu na alivyoingia Bethlehemu, na historia ya kukaa Moabu kuja mpaka Bethlehemu akiambatana na Naomi mkwewe au mama mkwe wake. Ni matendo ambayo yanajumlisha utu wema aliyokuwa nao mwanamke huyu anaitwa Lutu. Ni watu wangapi ambao wanaweza wakatenda matendo mema wakaambatana na watu ambao sio ndugu wala hawana mahusiano nao, lakini wakaendelea kutenda mema? Kwa hiyo ili mtengenezea mazingira. Na ukiangalia huyu Lutu, nini kilichotoka tumboni mwake baada ya kuja kukubaliwa kulala na Boaz au kuolewa na Boaz? Sikiliza. Ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana. Anamuombea baraka.
Mungu wa Israeli ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Baada ya matendo mema ya Lutu kuwa ushuhuda mzuri. Unaona, ushuhuda mzuri, mema aliyoyafanya kwa mkwewe kule Naomi kule Moabu. Alikuja kule Bethlehemu kwenye nchi ya ugeni, akakimbilia chini ya uvuli wa mbawa za Mungu wa Israeli, na akabarikiwa na Boaz, na akanenewa maneno mema, akaburudishwa moyo kwa sababu ya ule ushuhuda. Ni lazima tulinde ushuhuda wa maisha yetu. Tulinde nini? Ushuhuda. Tunaona matendo mema yalimfuata Lutu kutoka Moabi kuja mpaka nchi ya Israeli, yakawa ushuhuda mzuri mbele za jamii, na alibarikiwa kutoka kwenye kinywa cha Boaz, na akapata mume mwema ambaye ni Boaz, na kuwa miongoni mwa wanawake mashujaa katika taifa la Israeli. Japokuwa yeye hakuwa Mwisraeli, alikuwa Mmoabu, mtu wa mataifa, aliolewa na Mwisraeli. Sasa sikiliza ule mstari wa 13 mpaka 15. Basi Boaz akamtwaa Lutu, yani akamuoa, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Umeona maneno hayo? Kwa hiyo tunaona matendo mema yalimfuata Lutu kutoka Moabu kuja Bethlehemu kwenye nchi ya Israel, na akampata mume mwema na akapata watoto kupitia kwa Boaz ambaye alimuoa Lutu aliyekuwa na matendo mema yaliyomfuata. Ni lazima matendo mema yakufuate. Kuna watu ambao wana vitu lakini hawako tayari kuvitoa kwa wengine. Mungu amewapeleka kwa watu hao ili wawasaidie, wawatendee mema, wao wanavizuia. Sikiliza. Na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Mwanamke huyu aliyemzalia Boaz mtoto wa kiume, maana yake alimzalia Naomi ambaye alikuwa mke wake na Elimeleki, jamaa ya Boaz. Kwa hiyo Elimeleki alipata watoto kutoka kwenye tumbo la Lutu ambaye aliolewa na Boaz, jamaa yake au jamii yake. Kwa hiyo mwanamke huyu Naomi anaanza kupongezwa na wanawake ambao walimuona akiwa mjane, akiwa mpweke, hana jamaa tena, lakini anapata watoto kutoka kwa mkwewe ambaye aliambatana naye, alimfanyia matendo mema na utu wema. Tunatakiwa kuwa wana utu wema katika maisha yetu tunayoishi, sio kuzuia. Biblia inasema anayezuia isivyo haki huishia katika uhitaji. Angalia watu wachoyo wanaozuia kutumia vitu vyao walivyopewa na Mungu ili wawagawie wengine, wanaishia uhitaji. Ukiwa na roho mbaya, una msaada wa kumsaidia mtu, wewe unauzuia, utaishia kwenye uhitaji. Angalia huyu mama Moabi anaitwa Lutu, aliweza kumsaidia mkwewe Naomi kupata watoto kutoka kwenye tumbo la jamii yake Elimeleki Boaz. Sikiliza mstari uliofuata. Naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye hakupenda naye hakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Kwa sababu ya matendo mema ya Lutu, ndio maana baraka zilienda kwa Naomi aliyekubali kuambatana na mkwewe anaitwa Lutu, na Boaz aliyemzalisha Lutu akamzalia Naomi watoto watakao kuja kumuhifadhi wakati wa uzee. Hayo ni matendo mema. Kwa sababu ya matendo mema ya Lutu, alionekana anafaa kuliko watoto saba aliokuwa wamewazaa au waliokuwa wametoka tumboni mwake. Watoto saba ni watu saba. Maana yake nini?
Sasa kama unafanya matendo mema alafu watu wanakufananisha na thamani yako na watu saba, hakika wewe ni mbarikiwa. Kama wewe unalaaniwa, wanakunenea maneno mabaya kwa sababu ya tabia yako ya ufarisayo. Huyu alikuwa ni binti tu ambaye sio Muisraeli wala sio jamii ya Waisraeli, ni Moabu aliyezaliwa kwenye kizazi cha wakina Esau, ni uzao wa Esau, na alikuja akapata mume baada ya mume wake kufariki mwanzoni mwa ndoa yao kabla hajapata watoto. Nilisema kipindi cha Nuhu kuna watu walikuwa wameoa na walikuwa bado hawajapata watoto. Kuna watu walikuwa wameoa wamepata mimba tayari, wakina mama wamebeba ujauzito, lakini walikufa wakabaki watu wanane. Tunamuona Lutu anabaki na mkwe wake Naomi bila mimba, akaambatana na mkwewe mpaka nchi ya ugeni na akapata mume bora anaitwa Boaz, mume mwema anaitwa Boaz, akazaa naye mtoto wa kiume ambaye alihesabiwa huyu Naomi baada ya Rutu kuzaa, anazaliwa huyu mtoto anahesabika ni uzao wa Naomi. Zaidi ya watoto saba au watu saba walioko miongoni mwako watakaotoka viunoni mwako. Sasa sikiliza wana wa Mungu, tunamuona huyu aliyekuwa amefiwa, wala alikuwa hajakamata mimba, alikuwa ni mtu tu kutoka kwenye jamii nyingine isiyokuwa ya watu wa Mungu, ya watu wa mataifa, lakini aliendelea kutenda mema, aliendelea kujiheshimu hadi kwa kupitia matendo mema yake yakaja yakampatia mume bora, mume mwema, na akaja kuwa mama wa wafalme wakuu kabisa katika taifa la Israeli. Na hata ukiangalia kutoka kwa Rutu, ndio ukoo wa Suleimani umetokea, ndio kizazi cha Yusufu na Bikira Mariamu kilikotokea. Je, wewe kama binti unayetaka kuolewa au wewe kijana unayetaka kuoa, watu wanaona nini? Wewe Mtanzania unayosema wewe ni Mtanzania, lakini una moyo mwema wala una matendo mema, watu wanaona nini kwako? Je, wewe kijana uliyepata mchumba au unayetaka mchumba, watu wanaona nini kwako? Kungekuwa na ndoa za mikataba, basi kuna watu wangesema ni bora nioe binti huyu kwa muda wa wiki moja, mwezi mmoja, ili niweze kujifurahisha. Na ndoa za mikataba wangesema ngoja nimuoe huyu binti kwa muda tu, maana hafanani kabisa kuwa mwenzi wa maisha kwa sababu ya matendo yake. Angekuwa anajaribu, alikuwa anasema usitoe mtaji. Lakini haiwezekani hivyo kwa watoto wa Mungu. Hivyo unaweza kabisa kukaa muda mrefu bila kupata mchumba kwa sababu tu ya mfumo mbaya wa maisha yako. Watu wanatakiwa waone kwako maisha halisi matakatifu ya wokovu usiokuwa na hila, umbea, uropokaji usiokuwa na maana. Tusome Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 14, wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali waharibu wasikiao.
Haleluya. Tunaona hapa Mtume Paulo anamuonya mwanafunzi wake Timotheo. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Ukiendelea kulitaja jina la Bwana Yesu huku ukiendelea na uovu, wewe hutakuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Huko ni kujidanganya mwenyewe, na dhambi zako ziko mlangoni kwako zinakuotea. Bwana anataka yaone maisha matakatifu kwako. Watu wanatakiwa waone matendo mema kwako na utakatifu halisi. Je, watu wanaona nini kwako? Kama watu wengine wanaona maisha yako matakatifu, na wewe mwenyewe unashuhudiwa ndani yako kwamba unatembea maisha ya haki katika Kristo Yesu siku zote, mimi nakushauri endelea hivyo hivyo, usibadilishe mfumo wa maisha hayo. Hata kama watu wanakucheka kwa sababu ya imani yako, wewe endelea kuchekwa tu. Watakucheka, watalala; watakusengenya, watalala, na watakapokuona wataona aibu. Ukimsema mtu aliyekufa unajidanganya mwenyewe. Ukifurahia Mwemezi akifa nikilala, utajidanganya mwenyewe, utaona aibu mwenyewe, na utakuwa unasikiliza guilt ndani yako. Kuna guilt conscience, dhamira yako itakuwa inakuhukumu kwa matendo yako na maneno yako na maisha yako. Tuendelee kumtii Mungu na tuendelee kulitii neno lake, tuendelee kuliishi neno lake, kama nilivyotangulia kusema nikitoa onyo kwamba tusiongozwe na matukio, tusiendeshwe na matukio. Matukio yapo na yataendelea kuwepo, na taifa bado litaendelea kuwepo, na maisha bado yataendelea maisha ya watu yataendelea. Kama wewe ni mtu, watu wanaona nini kwako? Wanaona mabaya, acha kuyatenda hayo mabaya. Acha maneno ya kashfa, acha kukebei watu, acha kudharau watu, acha kuhukumu watu, acha kulipiza kisasi. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Waraka wa
Wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 12.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya,
Wayatazamapo
wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
siku ya kujiliwa. Kwa hiyo tuwe na mwenendo mzuri kati ya watu ambao wanaitwa mataifa, ili iwapo wanatusingizia kwa matendo mabaya, wayatazamapo matendo mema tuliyoyatenda au matendo mazuri, wamtukuze Mungu siku zote za kujiliwa. Naamini kabisa kuna kitu ambacho umejifunza, lakini lengo la kwanza la Mungu ni wewe uokoke, sio kuwa na miemko ya matukio. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa hujaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mpokee Yesu leo na uanze kuishi matakatifu ya wokovu. Kama wewe ni mtu wa kanisani, unaenda kanisani Jumapili. Kama wewe ni mtu ambaye una roho ya ufarisayo na maisha yako ya ufarisayo, ya kulipiza kisasi, ya kuwahukumu watu, ya ombea ombea, unawasema watu, unatunga ila uongo, unachonganisha watu, unazuazua, jitathmini. Mungu hapendi wanafiki. Mungu hapendi waongo. Mungu hapendi majambazi. Mungu hapendi wezi. Kama wewe umegeuza kanisa kuwa kificho au kichaka chako cha kuficha uovu, na kusii umche Mungu kuanzia sasa, maana kuna hukumu baada ya kifo, lakini pia kuna uzima wa milele kwa wale wote ambao watamgeukia Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu atubariki sisi sote, na Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania, na Mungu awafariji wote anayetufariji wakati wa dhiki. Amen.